Hii nilikuwa natamani watumishi, waimbaji mnisikie. Inahuzunisha kidogo, na hii inakuja kwa watu wengi kama sehemu ya unabii. Leo kwa neema ya Mungu nitakupa mifano dhahiri, alafu utashangaa. Nitakupa mifano secular na mifano ya watu wa kiroho, kwa sababu hii tunaenda kuvuka mwaka. Ninatamani haya makosa na hizi tamaa ikavuka nazo mwaka. Umewahi kuwasikia watu fulani maarufu waliokuwa na majina miaka ya nyuma, sasa hivi hawako na majina kama zamani? Naomba nikupe mfano. Wangapi walikuwa wanamfahamu mtu alikuwa anaitwa Emmanuel Mgogo? Okay, thank you. So watu wote tulioko hapa tunamfahamu, si ndivyo? Kulikuwa na kipindi alikuwa akitoa wimbo leo, kaseti zinasambazwa nchi nzima, si ndivyo? Yaani kila mahali walikuwa wale, ile kampuni inaitwa Audiovisual, wanasambaza CD, wanasema hii ni haki miliki ya nini? Ya Audiovisual sijui na nini na nini. Si mnakumbuka? Okay. Nimeandaa na research kabisa, hii itawasaidia watu wengi ambao mnataka kupiga hatua. Alafu wangapi wanamkumbuka mtu alikuwa anaitwa Goodluck Gozbert? Oh, mpaka sasa hivi hadi watoto. Thank you. Hadi watoto wanamfahamu Goodluck Gozbert ni nani. Kulikuwa na kipindi Goodluck Gozbert akitoa wimbo, nafikiri wimbo wa mwisho kuwa na nguvu kuhiti ni ule wa Mgambo. Si mnakumbuka? Na I think it was among of the very popular song ambayo ilikuja ile hit. Baada ya hapo I think ndio akapotea. Goodluck Gozbert kuna nyimbo amezitoa ziligongwa mpaka Ikulu. Do you remember? Do you remember? Okay. Thank you. Hiyo ni mfano ya watu wa kiroho. Twende kwa hawa vijana ambao wametokea duniani. Wangapi wanamkumbuka mtu alikuwa anaitwa Zedi Anthony? Ah, hadi wewe. Hallelujah. Ha! Protocol. Hadi wewe. Alikuwa ametoa wimbo unaitwa Binti Kiziwi. Mimi nampenda Binti Kiziwi. Yes, of course. Ni wimbo wa zamani sana. Alikuwa ametoa na mtu mmoja wa karapu. Mimi nampenda Binti Kiziwi, sijui na nini. Lakini baadaye umewahi kumsikia Zedi Anthony? Okay, thank you. Wangapi wanamkumbuka 20%? Oh, mama Neema, Neema umeniacha na siku 8. Kila mmoja aliusikia huo wimbo mpaka ukaja ukatokea na igizo lake. Mama, umfahamu 20%? Mama amenikataa mbele jamani. That is okay. Mama nitakukamata nyumbani leo Christmas. Yeah, listen. Mpaka likatoka na igizo lake la Mama Neema. Wimbo namna ulivyokuwa umebamba soko. Mimi nilikuja kumsikia 20% mpaka alipoenda kwa mzee Jodevi kule Arusha. Lakini swala kujiuliza ameenda wapi? Nataka niseme na watumishi ambao wanataka kupanda, wanataka umaarufu. Haleluya. Ninyi mnaotaka umaarufu, nataka niwaambieni umaarufu ni gharama. Usitake umaarufu wowote ambao huwezi kulipia gharama. Mimi nataka nikuhakikishie, hakuna umaarufu wa bure. Hakuna kuwa na jina lisilo na gharama. Biblia inasema hivi, itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya haya yote nikuagizayo hii leo, ndipo Bwana Mungu atakapolitukuza jina lako juu ya mataifa. So Mungu analitukuza jina lako juu ya mataifa baada ya kufanya aliyokuagiza kwa bidii. My God, my God. Hayo makofi sijui kama yanatosha. Kuna gharama ya bidii ambayo imejificha ilikuwa na jina kubwa. Kuna gharama iliyojificha ili kufika kule unakotaka. My God, kuna mahali pengine pa ziada zaidi. Biblia inasema hivi, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, kwa bidii ndio watakaoniona. Gharama ya kufanya kitu kwa bidii, gharama ya kufanya kitu kwa bidii. Moja ya kitu unapaswa kufanya mwaka 2025 ni kukataa usingizi kwa ajili ya bidii. Ufanye kwa bidii sio ya kawaida. Kama unanielewa sema amen. Ni kwa bidii sio ya kawaida. Watu wanataka vitu vya mseleleko. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu waliona nimeanza kusikika na nini na nini, kwa hiyo wakanifuata wakaniambia, mtumishi, kuna mahali unaenda unaoza. Unaoza Ijumaa, of course hata mke wangu sijamwambia. Ijumaa, Jumamosi, kuamkia Jumapili asubuhi unawahi Dar es Salaam, unaamka na mihela. Yale mafunzo yaliyotoka toka ndio hela zinageuka kuwa hela 10,000 10,000, au kitaka ziwe dola dola zinakuwa dola dola. Hata sio mbali na Dar es Salaam. Mimi niulize swali moja, na wewe ndio unakopata? Akaniambia nitakwambia vizuri. Nya watu mnanielewa? Mikataba mingi wanaoingia waimbaji hawajui gharama yake. Listen, hii nawaambieni kitu halisi kabisa. Nendeni mkaangalia account za Goodluck Gozbert sasa hivi. Ni mtu ambaye ni kijana ambaye nampenda na namfurahia nyimbo zake na huduma.
Yake, nyota yake ni nzuri na bado ina uwezo wa kung'aa. Nendeni mkaangalia YouTube, kuna akaunti mbili. Kuna ile yenye followers kubwa kabisa, alafu kuna mpya imeanzishwa. Unajiuliza, unajua ni kwa nini? Nenda kaangalia account ya YouTube ya Emmanuel Mgogo ya zamani na ya sasa si sawa. Usikafikiri hawakuwa na akili wanapozianzisha. Zingine ni za kwao, zingine si za kwao. Walitembea kwenye makubaliano, akaona haya makubaliano ni magumu. Ninyi watu ambao mna nyota nzuri, mna vipawa vizuri, listen. Tena wakitaka kufanya kazi na wewe, nakwambia usimuimbe sana Yesu. Wewe imba nyimbo ambazo zitakubalika kwa wapagani, zitakazokubalika na kanisani. Uwe neutral neutral. Kama wewe ni mwimbaji wa Tanzania, ninakupa onyo, hautafika mbali. Watakutumia na watakuacha. Ni bora kusimama na Yesu, ijulikane wewe ni wa Yesu. Kama na sema amen. Ijulikane wewe ni wa Yesu au wewe ni wa mizimu. Wanataka wachanganye, waweke double standard, na ndio maana wanaachwa solemba. Oh my God, listen, umaarufu ukiondolewa pesa hauwezi kufika mahali. Kinachomfanya mtu asurvive sio umaarufu peke yake. Umaarufu lazima uchangamane na pesa. Ngoja niwaambieni kitu, hawa watu they own everything. Listen, wanapokuingiza kwenye agano lao, wanamiliki account zako za social media, wanamiliki account zako wakati mwingine mpaka za pesa. Hela wanakwambia hivi, unapomlipa mtu huyu ili aje kuimba, ingiza hela kwenye namba, kwenye account hizi. Wao wanapata 60%, yeye anaweza akapata hata 30%, alafu 10% zinabaki kwenye uendeshaji wa kampuni. So wewe unasema huyu mwimbaji anachaji shilingi ngapi? Milioni 7. Unaona kama anapata hela nyingi, anachaji milioni 5. Unaona kama anapata hela nyingi, kumbe yeye kwenye milioni 5 anapata 700,000, 800,000 au milioni. Alichonacho ni jina. Sio waimbaji wote mnaoona wanachaji hela nyingi ni kwa sababu wanataka hela nyingi. Listen, unajua hii kuna watu wananielewa kwa ufasaha kuliko hata nyinyi hapa ambao mnasikilizaga tu nyimbo. Watu wameingia kwenye maagano makubwa kwa sababu wanataka majina, wanataka na umaarufu. Kama uko hapa, Mungu amekupa huduma ya namna yoyote, usikimbilie umaarufu ambao hauwezi kulipia gharama inaitwa bidii. Umaarufu na majina makubwa yanategemea kiwango fulani kinaitwa bidii. Yaani linda utakatifu halafu uwe na bidii. Baraka za Mungu zipo. Watu wa Mungu, unaona tunafanya hii mentorship, hatukatishi, iwe ni Jumatano ipi, iwe ni Christmas, iwe ni mwaka mpya, ni kwa sababu ya kitu kinaitwa bidii. Hebu sema bidii. Ilipaswa niwe na mke wangu, nafikiri mimi sipendi kwenda bichi au kufurahia mahari na my wife na my darling. Kwanza bado ni mpya mpya tu. Na nafikiri mimi sipendi. Napenda, lakini kuna kitu fulani kinanifunga. Kinasema hii kazi, jenga maisha ya watu, lazima ufanye kwa bidii. Sasa sijifunze basi. Hii usifikiri ni waimbaji tu, hadi wachungaji wanakwambia sasa sikiliza, sisi tunakusaidia kukubrand hapa mjini, kuhubiri injili ambayo ni neutral. Tutakuletea wahuni wote watajaa hapo, wapagani wote watajaa hapo. Things are getting manipulated. Usikubali vitu vya kirahisi mwaka 2025. Gharamikia wewe mwenyewe, lipa gharama wewe mwenyewe. Mungu anataka kujiinulia magiant. Mungu anataka kujiinulia mashujaa. Uko wapi wewe shujaa? Ewe shujaa inuka. Sema niko hapa Bwana niinue. Mwaka 2025 ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huu mwaka 2025 ni wa kwako. Nasema ni wa kwako. Nasema ni wa kwako. Inuka wewe shujaa. Nasema huu mwaka ni wa kwako. Inuka wewe shujaa, huu mwaka ni wa kwako. Kama unaamini sema amen. Usikubali mambo rojo rojo, mambo soft soft, mambo ya kupelekwa pelekwa, mambo ya simple simple. Mambo makubwa hayapo kwenye mambo simple simple. Mambo makubwa yapo ndani ya bidii. Mungu anataka aone bidii yako, alafu afungue milango ya baraka. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Hii amen sio ya beba maono. Kama unaelewa sema amen.